Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha saa ya neno la Bwana, na ni mimi mchungaji Obedi Joseph Katunzi. Katika saa ya neno la Bwana tutakwenda kujifunza neno la Mungu. Naamini kabisa Mungu wa mbinguni atakusaidia. Na tukianza katika kitabu kile cha Ezra 8 na mstari wa 21 nitasoma. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi chake cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu huu juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uwezo wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Palikuwa na mtu mmoja, jina lake Biblia imesema alikuwa anaitwa Ezra. Walikuwa wakitoka uhamishoni kuelekea Yerusalemu, lakini walijua kabisa safari ya kutoka uhamishoni na kuelekea Israeli, njiani wanaweza wakakutana na maadui, njiani wanaweza wakakutana na vikwazo, njiani wanaweza wakakutana na belia ambazo zinaweza kuwazuia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu Ezra akaweka mfungo, akawaambia tunatakiwa kufunga. Alijua siri ndani ya ukombozi, alijua siri ndani ya kufunga, na ndio maana akawaambia watu wake kwamba tufunge, na tutapofunga sasa tumwendee mfalme, na mfalme atupe vikosi kwa ajili ya kuenda kule tunakotakiwa kwenda. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, chochote unachotaka kitokee kwenye maisha yako, lazima ujitoe, lazima umimine moyo wako kwa Bwana, lazima uhakikishe unajitoa sadaka kwa ajili ya kufunga. Ezra alijua siri kwamba ziko baraka katika kufunga, uko mpenyo katika kufunga, na ndo maana akasema hatuwezi kwenda hivi hivi, maana tukifika mbele twaweza zuiliwa. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kuenda mbele za Mungu, lakini tunakwenda mbele za Mungu si kwa kawaida. Tunatakiwa tujinyime chakula na tutafute uso wa Mungu. Ndipo Biblia inasema katika kitabu kile cha Ezra 8 mstari wa 21 anasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Tunaanza kuona siri ya kufunga, siri ya maombi ni kutafuta unyenyekevu mbele za Mungu, ni kunyenyekea. Maanake unautiisha mwili, unashuka mbele za Mungu ili Mungu apande na kukubariki katika maisha yako. Mpendwa unayenisikiliza, anasema nyenyekea mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Kumbe tunapofunga, tunaponyenyekea mbele za Mungu, tunakuwa tunatafuta njia iliyonyooka, tunakuwa tunatafuta njia ya baraka, tunatafuta njia ya uzima, tunatafuta njia ya afya, tunatafuta njia ya kuinuliwa. Mpendwa, nikwambie, Kama una maisha ya maombi, kama una maisha ya mifungo, huwezi ukaona matokeo ya kile kitu unachotamani kitokee kwenye maisha yako. Umefunga mara ngapi? Umeomba mara ngapi? Kuomba kwako kumekuwa ni kwa mzigo. Kufunga kwako kumekuwa ni kwa mzigo. Huwezi ukaona njia iliyonyooka kwenye maisha yako. Na ndio maana inafika mahali unaona unapungua kiroho. Na ndio maana unafika mahali unaona unashuka kihuduma. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambako umeshindwa kunyenyekea mbele za Mungu kwa ajili ya mifungo. Umeshindwa kunyenyekea mbele za Mungu, kuitafuta njia ya Mungu. Nataka niseme, unaposikiliza neno hili, saa ya neno la Bwana, Mungu akupe neema ya kuendelea kusimama. Mungu akupe neema ya kumtafuta Mungu katika maombi. Anasema hivi, na baada ya hapo ndipo Ezra akasema, akazungumza na mfalme ili waweze kupata vikosi vitakavyoongozana na wao. Lakini alijua tukitembea na vikosi pasipo kutembea na Mungu hatuwezi kusurvive na kuelekea kule tunakoelekea na tukafika salama. Kwa hiyo alijua salama yetu ili tuweze kufika Yerusalemu, na tunatoka katika nchi ya uhamisho, lazima tuingie mbele za Bwana. Nataka nikwambie, chochote unachotaka Mungu akifanye kwenye maisha yako, lazima uwe ni mtu wa maombi. Jitahidi kuomba, jitahidi kufunga, jitahidi kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu. Muda wako umeutoa kwenye vitu vingine, muda wako umeutoa kwenye mambo mengine. Wengine wametoa muda wao kwenye biashara, wengine wametoa muda wao kuhudumia familia zao, lakini wanashindwa kutoa muda hata wa kufunga. Kuna mtu mwingine anasema, mchungaji, mimi siwezagi kufunga. Hapana, huo ni uvivu, unatakiwa kufunga. Mwingine anasema na vidonda vya tumbo siwezi. Sikiliza, unapoenda mbele za Mungu na ukamtafuta uso wa Mungu, unapomtanguliza Mungu mbele, Mungu anashughulika na tatizo ulilonalo, kuliko kuanza kulalamika, kuliko kuanza kusema siwezi, siwezi. Hii roho ya siwezi ni roho ambayo inakuzuia kutokufika mahali, inakuzuia kutokuona uso wa Mungu. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba maombi ya mfungo yana nguvu. Jitahidi hata wiki moja, jitahidi hata katika wiki angalau mara mbili unafunga. Jitahidi hata mara tatu ufunge. Jitahidi ili uweze kuona mkono wa Bwana. Usiwe mtu wa kula kula tu, uwe ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi tukafunga, mstari wa 23, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Unapofunga maana yake unamsihi Mungu, na yeye Bwana anapotazama moyo wako anaona umejinyima chakula, anaona umenyima, umeondoa, umetoa muda wako kwa ajili yake, ndipo Mungu anapokutakabali. Kuna baraka katika maombi na kuna vitu vinaachia katika maombi, na ndio maana Biblia iko wazi nasema ombeni bila kukoma. Tunatakiwa kuomba pasipo kukoma. Pengine umekuwa ukifunga mara kwa mara, umefunga mara kwa mara, huoni matokeo. Nataka nikwambie, endelea kufunga, endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema kuna mambo mengine hayawezekani mpaka kufunga na kuomba. Kuna siri katika kuomba na kuna nguvu katika kuomba. Nataka niseme siku hii ya leo, Mungu akupe neema, akuwezeshe uweze kufunga. Ezra na watu wake waliweza kuvuka na kufika salama kwa sababu mkono wa Bwana uliwatakabali, kwa sababu walimimina mioyo yao kwa Bwana, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tuone majibu ya maombi juu ya kile tunachokiendea. Mpendwa unayenisikiliza, Mungu akupe neema ya kufunga.
Mungu akusaidie uweze ukateka vitu vya mwenye nguvu pasipo kumfunga kwanza. Kuna siri katika maombi ya kufunga. Yesu mwenyewe alifunga siku 40, japo ni Mungu, akafunga, na alipomaliza kufunga akaanza kazi. Kwa hiyo nataka niseme, mpendwa unanisikiliza, kuna matokeo katika kuomba, kuna majibu katika kufunga. Mungu akupe neema mwaka huu 2022, akupe nguvu ya kufunga ili uweze kupata uwezo wa kuendelea mbele. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamweka mpendwa msikilizaji huyu anayenisikiliza saa hii. Ninaomba Mungu umpe neema ya kufunga, mpe neema ya kusonga mbele, mpe neema ya kutafuta uso wako, mpe neema ya kusimama katika neema ya maombi. Ninakwenda kinyume na kila kinachomshikilia, ninakwenda kinyume na kila kinachomkamata, ninakifunga kwa jina la Yesu. Hakina mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Bwana, mpe ujasiri wa kuendelea kufunga na kusimama na kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Shalom, shalom.